Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Hapo hivyo utaonekana.
Bwana, mambo ni aje? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Hii mic ikae hapa kidogo. Natumai kwamba uko bomba kabisa. Leo tumeona tujadili hili swala hili ambalo swali linasemaje? Je, unaweza kuwa na furaha bila pesa? Hayo ni maswali ambayo tunajiuliza. Maswali katika mjadala wetu ni kwamba je, pesa ni kikomo cha mafanikio au furaha ni kitu cha kudumu au cha kupita? Au ni maswali ambayo tunajaribu kujiuliza. Lakini pia kuna pesa inaweza kununua furaha ya muda gani? Sawa eh? Swali lingine kabisa inauliza katika mjadala wetu tunauliza bora kuwa maskini mwenye furaha au tajiri asiye na amani? Hivyo ni vitu ambavyo tunajaribu kujiuliza. Tunaanzia kwako Beatrice, wewe pesa, je, pesa kwako inaweza kuwa na je, unaweza kuwa na furaha bila pesa? Hilo ni swali ambalo tunajaribu kujiuliza.
Ya, kwa upande wangu mimi naweza kaa na furaha bila pesa. Ya, naweza kaa na furaha bila pesa maana pesa siku zote huwaga hainunui furaha, hapana. Ya. Na mimi ni mtu ambaye nina furaha siku zote. Ya.
Ina maana wewe sasa unakubali kwamba watu au mtu anaweza kuishi, anaweza akaishi kwa furaha bila pesa.
Ya, hiyo inawezekana mtu kuishi kwa furaha bila pesa kabisa. Ya, inawezekana.
Sawa. Mi bwana, kwa upande wangu kwanza mimi tu yani, nikiwa sina hela mtu ananijua. Yeah, yani nikiwa sina pesa mimi mtu atanijua kabisa, mtu na nusu hana hela. Hana hela. Kwa sababu mimi hali yangu ni moja. Nikiwa sina pesa nakuwaga ni mnyonge sana. Nakuwa sijiamini kwa sababu unajua mtu akiwa na hela anakuwa na vibe zote. Sawa? Anakuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya jambo lolote kwa sababu anajiamini. Kwa mfano, ukiwa na hela utaenda kununua kitu ambacho unakipenda, na unapofanya kitu unachokipenda basi unakuwa unajiridhisha moyo wako, moyo wako unakuwa na amani, moyo wako unakuwa na furaha. Umesikia? Badala ya mtu akiwa hana pesa eti unajua mtu akiwa hana pesa, sawa? Na ndio ile kitu nilikuwa najaribu kusema. Mtu kama una pesa, una pretend amani. Unajifanya una amani tu, lakini kikawaida Afrika sisi ni watu ambao hatuna amani kwa sababu mara nyingi hatuna ni watu ambao tunakuwa tuna pretend kuwa na furaha lakini ni hatuna furaha kwa sababu ya ni hatuna hela. Hiyo ndo Afrika hiyo. Na mimi ndo nilivyo. Yaani nikiwa sina hela, mtu atajua kabisa yule kijana ni hana hela kwa sababu nakuwa ni mnyonge sana. Umesikia?
Okay, vizuri. Hivi unajua matajiri wengi wanaishi kwa wasiwasi. Hawana amani.
Sawa, sawa.
Haya, ni kwa nini?
Hiyo mimi najua. Unajua mtu akishakuwa na hela, sawa? Sio kila mtu ambaye anampenda. Sio kila mtu ambaye atafurahia yale mafanikio yake. Sio kila mtu ambaye anataka kumuona yeye akiwa na enjoy anakula bata. Kwa lazima sasa mtu ukishakuwa una hela nyingi, ukishakuwa tajiri, lazima uone unaishi na wasiwasi, sawa? Kwamba yawezekana leo watakuja wanifanyeje, wanikamate, yawezekana leo watakuja waniteke, wapeleke kila kitu changu. Kwa lazima awe na wasiwasi. Sasa hela ninayoiongelea mimi au pesa tunayoongelea sisi ni pesa tu ile ambayo mtu unaweza ukawa na confidence. Sawa? Ukawa unajiamini kwamba nikikutana na Beatrice pale, nikikutana na Beatrice sehemu fulani akiniambia bwana bro, niko vibaya, najisikia na njaa ile mbaya sana, mimi lazima nitatoa 2000, 1000 nakupa, una enjoy na ile mimi najisikia vizuri kwamba na mimi hapa nimemsaidia Beatrice. Najisikia yani.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.